Kwenye hii ligi ni kama watu milio imeanza. Kuna watu mechi tatu, kadi nyekundu tatu. Umeelewa? Alafu wanajiita timu kubwa. Hakuna scenario ya timu kubwa kucheza mechi tatu mfululizo tena za mwanzoni, alafu ukiwa na red card alafu ukajiita wewe timu kubwa. Ni ushambanization unaofanywa, ndio maana wanaendelea kulia. Sasa mtu analia anasema kwamba ataiandikia barua bodi ya ligi. Ukimuuliza kiwiko kilipigwa, anakujibu. Kwa hiyo mimi napongeza kikosi cha Young Africans, nawapongeza mashabiki wote waliojitokeza na benchi la ufundi na uongozi ambao uliweza kuingia sokoni kwa kutumia jicho la tatu kuwaleta wachezaji wenye hadhi ya kucheza michuano ya kimataifa tu, kwa sababu kwenye hii ligi ni kama watu milio imeanza. Kuna watu mechi tatu, kadi nyekundu tatu, umeelewa? Alafu wanajiita timu kubwa. Hakuna scenario ya timu kubwa kucheza mechi tatu mfululizo tena za mwanzoni, alafu ukiwa na red card alafu ukajiita wewe timu kubwa. Ni ushambanization unaofanywa, ndio maana wanaendelea kulia. Sasa mtu analia anasema kwamba ataiandikia barua bodi ya ligi. Ukimuuliza kiwiko kilipigwa, anakujibu kilipigwa. Adhabu ya kiwiko ni nini? Red card. Mtu alinyenyua njumu kwenye shavu la mchezaji mwenzie, ndio alinyenyua. Adhabu ya kunyenyua njumu mbele ya shavu la mchezaji mpinzani ni nini? Kadi nyekundu. Haya, alipiga tackling ya nyuma. Alipiga tackling ya nyuma akacheza rafu, ndio alipiga. Adhabu ya tackling ya nyuma ni nini? Red card. Sasa huyo mtu unamsaidia vipi? Maana yake unathibitisha kwamba kweli wana matatizo ya afya ya akili, kwa sababu wale hawafuatilii, wale walizoea kubebwa bebwa sana. Mara kibao walikuwa wakifanya rafu, walikuwa hawaadhibiwi. Na hiki kitu nimewahi kukizungumza tangu kitambo kwamba hawa wachezaji wa wapinzani wanavyofanya rafu hawaadhibiwi. Iko siku atakuja referee professional, watamuona referee hajatoa maamuzi ambayo ni sahihi. Nakupa mfano, mechi ya RS Berkane na Simba, Yusuf Kagoma hakuadhibiwa, hawakulalamika. Leo hii tuna kile KTV kinaitwa tulia sana niseme kwa kirefu na mimi unaelewa football video support kimekuja kuwaumbua, wanalalamika taratibu. Sisi tulikuwa tuna enjoy tu, wachezaji wetu walikuwa wanafanya rafu, wanaadhibiwa. Baka amewahi kufanya rafu mbaya dhidi ya mchezaji wa Mbeya City msimu uliotamatika. Ndani ya dakika 90 hakuadhibiwa, lakini kamati ya masaa 72 ilipokaa ilimuadhibu. Mudathiri Yahaya alipiga kiwiko kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji pale Mwanza. Na dakika 90 hakuadhibiwa. Kamati ya masaa 72 ilivyokaa ilimuadhibu. Kanuni ndivyo inavyohitaji. Lakini nikikuuliza leo hii mara ya mwisho mchezaji wa upande wa pili kuadhibiwa aidha ndani ya dakika 90 au kwa kamati ya masaa 72 ni lini? Hauwezi ukaniambia. Ukiacha Selemani Mwalimu aliyeadhibiwa msimu ulioisha, nitajie ndani ya misimu mitatu mpaka minne mchezaji wa upande wa pili aliyeadhibiwa kwa makosa ya uwanjani ni lini? Huwezi kumpata. Unadhani walikuwa ni smart? Walikuwa sio smart, umeelewa? Kwa sababu hata Clatous Chota Chama aliwahi kumfanyia Faisal Salum rafu mbaya, lakini hakuadhibiwa ndani ya dakika 90, hakuadhibiwa. Umeelewa? Na nani leo hii Loemba ndiye kamweka Jobu nje mpaka leo tunavyozungumza hajaadhibiwa hata na kamati ya masaa 72. Mechi ikarudiwa, mechi ya marudiano pale Meja Jenerali Isamuhyo alimrukia tikitaka mbaya sana Shadrack Boka, lakini hakuadhibiwa, sio ndani ya dakika 90, sio ndani, sio nje ya kamati ya masaa 72, hakuadhibiwa, si ndio? Lakini baadhi ya wachezaji wengi wa Young Africans wamekuwa wanaadhibiwa. Sisi tulikuwa hatulalamiki kwa nini wachezaji wanaadhibiwa. Sisi tulikuwa tunalalamika kwa nini kanuni inatumika upande mmoja, na ndicho kitu ambacho nimekuwa nikikipigia kelele kwamba iko siku watakuja marefarii ambao ni professional, aidha ni kwenye national team kuchezesha kwa maana ya national team, kwa sababu ndio wachezaji wetu hawa wanaotegemewa kwenda kucheza national team. Alafu mwisho wa siku akija professional referee, kinachotokea tutaanza kulalamika kwamba haikustahili kuwa kadi nyekundu. Ndicho kilichotokea Idi Nado alivyofanyiwa rafu kule Morocco. Nyie kwa macho yenu mlisema kwamba ile ilistahili penalty, lakini kwa macho ya kirefari ile haikustahili penalty. Ili uweze kumshawishi mwamuzi ni lazima kuwe na mgusano kwenye miguu. Migusano hii ya mikono ni ya uongo uongo. Juzi kwenye mechi ya upande wa pili dhidi ya Singida, penati iliyotolewa haikustahili kuwa penati. Huo ndio ukweli, na huwezi kusikia mchambuzi yeyote anasema yule mwamuzi aliona aibu, ni basi tu, hata lile goli Singida wamepata mwamuzi hakupenda. Ndiyo maana rafu za upande wa pili, kwa maana Singida walikuwa wakifanyiwa rafu Unaona mwamuzi anameza filimbi, lakini wakifanya rafu Singida anapuliza filimbi. Maana yake ni nini? Ndio kuendelea kuleana. Zinapokuja teknolojia za kuamua au za kumsaidia mwamuzi, wanapoenda kufanya maamuzi, unaanza kusikia tutaandika barua hicho KTV. Kwa hiyo mimi naamini kwamba twende taratibu, tutaelewana. Kile KTV hakimuonei mtu. Shalulile kama kingekuwa ni kwa basi sisi ndo tulalamike. Shalulile mechi ya Namungo alifunga, tukaambiwa ni offside. Offside inapimwa kutoka katikati ya uwanja au kutoka kwenye vibendera. Na bado ukipima kutoka, wakatuwekea na mstari, bado ukaonyesha ule mstari kwamba beki wa Namungo ndiye aliyezidi. Umeelewa? Alafu unaniambia Shalulile kazidi. Magoli mawili mechi iliyopita hapa. Shalulile yameonekana ni offside, si ndio? Kwa nini tusilalamike? Watu wanadhani kwamba kuadhibiwa kwa kile kitu, yani adhabu zinazotoka labda kwenye red card peke yake, yani ndo watu wanakuwa wamehukumiwa. Hata goli likiwa limefungwa na likaonekana ni offside, kile KTV mwamuzi akienda kikamsaidia kwamba ni offside, ametoa maamuzi sahihi, yani na yeye kile KTV kinakuwa kimewaadhibu hawa waliokataliwa goli lao. Kwa hiyo waache ushambanization, wanatakiwa wakae chini na wachezaji wao wawaeleze kwamba sasa hivi hii teknolojia tulionayo ni teknolojia ambayo imekuja kumsaidia mwamuzi na tumeonekana kuwa na makosa sana. Wawatulize wachezaji na wawatengeneze kisaikolojia. Wachezaji wanapokuwa wanaenda kucheza mechi wasipaniki, wasicheze utadhani kama vile hawatokuja kucheza tena, wasicheze kama vile yani wale wachezaji wa wapinzani wao hawastahili kuendelea kucheza tena. Baada ya mpira kuna maisha yanaendelea. Baada ya uwanjani bado na wao bado ni marafiki, wanapigiana simu, wanakunywa chai pamoja, wanakunywa soda pamoja, wanakunywa bia pamoja. Kwa hiyo leo hii ukimvunja mtu hapo kwa hasira zako na paniki zako, maana yake unakuwa umemsababisha yule mtu, familia yake ambayo inamzingatia au inamtegemea yeye, washindwe kupata stahiki zao au washindwe kupata matumizi kwa sababu umemweka mtu amepata injury. Kwa hiyo mimi naamini kwamba KTV kimekuja kwa ajili ya kusaidia ili waamuzi waweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi.